Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Na ndugu zangu, mnaongea na ndugu yenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, katika mkoa wa Mwanza, ndani ya wilaya ya Nyamagana, kata ya Butimba. Naam, tunapatikana hapa Masjid Johari na hapa nipo katika ofisi yangu. Ofisi yetu inajihusisha na madawa ya asili au kwa almaarufu tunasema dawa za kisuna. Na kwa siku ya leo nitaka niweze kuwaeleza katika milipuko au tabia dunia. Tunapozungumzia tabia dunia leo tuna karne ya 21. Ni kati ya miaka 2001 sasa. Kwa hiyo tuelewe kwamba tabia dunia kivyovyote ni lazima ibadilike, na watu wamekubali kufata tabia dunia iliyobadilika na watu wakaifuata. Naam, nikianzia hapo ni kwamba wazee wetu kuanzia miaka ya nyuma hawakuishi maisha kama tunayoishi leo, ambao maisha ya leo tunayoishi sasa yanatuletea milipuko mikubwa sana ya maradhi. Naam. Wazee wetu miaka ya nyuma walipenda sana kula vyakula asili na wote tunafahamu kama vile viazi, mihogo na kadhalika, lakini walipendelea sana kula matunda. Kwa hiyo walijenga miili yao kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia walitengeneza zile chembechembe hai ambazo ndizo zinazopambana na milipuko ya magonjwa. Naam. Kwa hiyo kwa leo hii sisi tumekuwa ni watu ambao tunakula vyakula vya kisasa kama vile mnavyoona tunakula kuku za kisasa, lakini tunapenda kula nyama nyingi na kwa wingi sana kama vile nyama za pori, nyama za ng'ombe, mbuzi. Lakini kitaalamu sana ukiangalia nyama hizi za ng'ombe ni nyama ambazo kitaalamu zinakuingizia uric acid au sumu zitokanazo na vyakula. Lakini ukiangalia na vinywaji mbalimbali tunavyovitumia. Naam. Lakini pia tumependa kula vyakula vyenye mafuta mengi sana. Kwa mazingira sasa ambayo tumekuwa tukila vyakula ambavyo vinatuletea athari ndani ya miili yetu, kwa hiyo tumetengeneza sumu nyingi sana ndani ya miili yetu. Kwa hiyo wengi leo utaona kupitia haya maradhi haya tunayozungumza au vyakula tunavyokula hivi ambavyo vinaingiza uric acid, yani sumu zitokanazo na vyakula ndani ya miili yetu. Kwa hiyo tumetengeneza magonjwa bila kufahamu. Wengi leo wamepoteza kumbukumbu, leo watu wamepoteza nguvu za kuona, lakini leo watu wamepoteza nguvu za kufanya kazi. Lakini leo watu wamepata magonjwa ya milipuko aina mbalimbali, kupata madonda ya tumbo, kupata kisukari, lakini wengine kuziba mirija ya uzazi hasa upande wa kina mama, na wengine upande wa kina baba kupata uvimbe tumboni na hasa kupata magonjwa ya tezi dume. Na bahati mbaya sana Watanzania na wasiokuwa Tanzania tulio wengi hatujui namna ya kuondoa sumu ndani ya miili yetu. Na ukumbuke kila Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania kwa siku moja, kwa sababu tunakula vyakula hivi ambavyo ni vyakula vya kisasa. Kwa hiyo kila mmoja utakuta ana uwezo wa kuzalisha sumu ndani ya mwili wake kwa ujazo wa asilimia 15. Sasa hebu ipeleke ndani ya mwezi mzima, fanya asilimia 15 mara mwezi mzima, mara mwaka, mara miaka 5, una sumu ngapi ambazo zimeingia ndani ya mwili wako? Kwa hiyo utapoteza kumbukumbu, utapoteza nguvu za kuona, utapoteza nguvu za kufanya kazi, na mwisho wa siku utapata madonda ya tumbo, mwisho wa siku wewe utapata magonjwa ya sukari, lakini mwisho wa siku wewe utapoteza hata hamu ya tendo la ndoa, yaani nguvu zile za kiume au nguvu za kike zitapotea moja kwa moja. Kwa hiyo kwa namna hiyo watu wengi wamepoteza nguvu za kiume, lakini pia watu wameambulia kupata matatizo aina mbalimbali kama tulivyosema, kupata sukari, kupata presha na magonjwa mengine. Lakini pia ukumbuke unapokula vyakula vya namna hiyo, hata wakati mwingine wewe utapoteza kabisa mwelekeo wa homoni. Manake zile tezi za kuweza kuzalisha homoni tayari wewe umekwisha zisababishia kuziingizia vitu vingine ambavyo havihusiani kabisa. Kwa sababu mwili wa mwanadamu unahitaji kupata virutubisho, kula matunda na mboga za asili na vyakula vingine ambavyo havina kemikali. Sasa kwa namna ya kipekee sana, kwa kuwa taaluma hii wengine tumerithi kutoka kwa wazazi, kwa baba na mama, na ni taaluma ambayo imo ndani ya asili yetu, tumekuja na dawa ya kisasa kabisa, dawa ambayo ni simple katika matumizi yake, lakini ni dawa ambayo inakuondolea uric acid, sumu zitokanazo na vyakula na sumu za aina nyingine zote. Lakini ni dawa ambayo itakuondolea uvimbe ndani ya tumbo lako, itazibua mirija ya uzazi, lakini pia itakutibu tezi dume. Naam. Kwa hiyo nitapenda nikuonyeshe dawa yenyewe halisi ili uweze kujua ni dawa gani ambayo inatumika kutoka kwa Dr. Kagufa. Na ikiwezekana nitakutajia mti mmoja maarufu sana, lakini sitotaja miti ambayo nimechanganya katika dawa hiyo. Dawa husika nitapenda nikuonyeshe. Dawa hii inaitwa Gout Aloe. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa umakini sana, ambayo inaondoa sumu ndani ya mwili wako.
Lakini pia dawa hii inaondoa uvimbe wa aina zote katika tumbo lako, inaondoa na kuzibua mirija yote ya uzazi, lakini na kutibu madonda ya tumbo na lakini pia itakutibu maradhi makubwa ambayo yametesa wazee wetu na vijana ambao tunasema maradhi ya tezi dume. Lakini dawa hii itakutibu maradhi ya mgongo kwa wale watu ambao wanapata maradhi ya mgongo na hatimaye kupata maradhi ya bawasiri. Ni dawa ambayo imetengenezwa katika mti mmoja maarufu sana. Mti huu unaitwa mti wa msoma. Mti huu unaitwa msoma. Naam, lakini katika mikoa ile ya kusini wanaita msomange. Naam, ambao mti huu ni mti maarufu na umechanganywa na dawa zingine. Ni dawa ambayo inatibu maradhi haya na kwa haraka sana. Matumizi ya dawa hii ni simple sana. Matumizi yake, unachukua kijiko kimoja, unakoroga katika maji ya vuguvugu sawa na ujazo wa glasi. Dawa hiyo unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Maana yake unachukua kijiko kimoja, alafu unakoroga kwenye maji ya vuguvugu sawa na ujazo wa glasi moja. Unakunywa asubuhi na jioni. Na dawa hii matumizi yake kama jinsi tulivyosema ni simple au ni rahisi kabisa. Maana yake utaanza kutumia hiyo chupa moja sawa na dozi moja. Naam, kwa wale ambao wameugua hapo karibuni, basi kopo moja inafaa kuwa dozi yako. Lakini kwa wale watu ambao walikwisha athirika kwa kiasi kikubwa, akapata maradhi ya moyo, madonda ya tumbo, akapata wakati mwingine sukari, presha na hatimaye wakati mwingine kupata ile wanaita kuparalyze au kustroke, unapaswa kutumia dawa hizo ambazo ni kopo 4 tu na unakuwa tayari umemaliza matatizo yako. Naam, lakini hali kadhalika kwa wale watu ambao wamepata maradhi ya tezi dume, njia za mkojo zimeziba, njia za uzazi zimeziba, utatumia kopo zako 2 mpaka 4 na matatizo yatakuwa yameisha. Na baada ya kumaliza matatizo haya, maana yake utaanza kusikia mwili wako unarudi katika uhalisia wake. Kama ulikuwa umepoteza nguvu za kufanya kazi, utaanza kuona nguvu za kufanya kazi, mwili wako unakuwa na stamina ya kutosha. Lakini pia kama wewe ulikuwa hupati hata hamu ya kula, utaanza kuona mwili wako unahitaji kula chakula cha kutosha. Naam. Lakini si hivyo tu. Kumbuka umeshaondoa sumu ndani ya mwili wako na sasa umekuwa salama, lakini mishipa inahitaji kupata virutubisho vyake. Sasa nini cha kufanya? Takachokwenda kukuonyesha baada ya kuondoa sumu ndani ya mwili wako, baada ya kuondoa uvimbe ndani ya mwili wako, baada ya kujitibu maradhi ya tezi dume, lakini baada ya kuzibua mirija ya uzazi na wakati mwingine kuondoa yale mafuta machafu yanayoleta magonjwa. Maana siku hizi watu wengi wamepata vitambi uzembe, maanake hivyo ni vitambi ugonjwa, mafuta yaliyogandamana machafu kabisa ndani ya tumbo lako. Sasa baada ya kuondoa hayo matakataka yote ndani ya mwili wako, inatakiwa mwili wako sasa mishipa uweze kuiwekea virutubisho. Mwili wako uwe na virutubisho. Lakini leo nataka niwatambulishe, kwa sababu watu wengi wameteseka sana kiukweli. Leo nataka niwatambulishe mafuta ambayo yametengenezwa kitaalamu sana, ambayo hii inaitwa kiboko ya uchawi na hasa kiboko ya majini. Kwa sababu wachawi wengi wanashirikisha majini katika mambo yao kufanikiwa mambo yao, mambo ya kufanyana husuda. Watu wamo ndani na watu wamekuwa vilema, wengine wamekuwa ni vichaa kabisa. Kwa kuwa wachawi hawa na si watu wema. Hawa kwanza tuelewe, uchawi upo na walikwisha mkufuru Mungu. Kwa hiyo kivyovyote vile wachawi wanaingia mikataba na majini, majini aliyemkufuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwatesa watu. Sasa kwa namna kipekee sana tumekuja na mafuta ambayo ni kiboko ya uchawi au kiboko ya majini, majini yote yanayotesa watu. Lakini nitaweza kutambulisha ni namna gani ambavyo mafuta haya yameandaliwa kitaalamu. Kwanza lazima tutambue mafuta haya unayoyaona ni katika mchanganyiko wa mafuta ya tini na zaituni, na ndani yake kumeingia miti maarufu sana. Kuna mti mmoja unaitwa mti wa mnyakasozi, kwa watu wa mikoa ya kaskazini na magharibi wanafahamu. Lakini pia kuna mti mmoja unaitwa kishina wachawi, na dawa zingine ambazo siwezi nikazitaja zimeingia katika mafuta hayo, ambayo ni mafuta maarufu yametajwa katika vitabu kwa ajili ya kupambana na uchawi aina zote, kwa wale watu wanaolala usiku wanaoweseka. Wakati mwingine familia watu wanagombana sana, imekuwa ni vurugu kati ya baba na mama, biashara hazieleweki, mtu kazini kaenda lakini kule hakuna maelewano, watu wanafukuzwa kazi bila sababu za msingi, lakini pia ndoto mbaya ndani ya majumba yao, mashindo na kadhalika. Sasa hii ndiyo kiboko ya uchawi wa namna zote. Ndugu zangu wa Tanzania, wasiokuwa Tanzania, watu wameathirika sana kupitia mambo ya majini. Mambo ya majini watu wamesababisha kuwa vilema, watu wamekuwa viwete. Lakini pia si hivyo tu, watu wamestroke, watu wameparalyze na wengine wamepoteza maisha. Naam, mpaka hivi tunavyozungumza wengine wako vitandani, watu wanapimwa hospitali magonjwa hayaonekani. Lakini bado mtu anasikia ndani ya tumbo lake kama kitu kinatembea au mwili mzima anasikia kitu kinatembea. Sasa.
Sasa kwa sababu tuna mwendelezo wa vipindi, mafuta haya matumizi yake ni simple kabisa. Mafuta haya unadondosha katika maji ya vuguvugu, unakwenda kuoga asubuhi au usiku. Dawa hii itumie katika muda wa siku 14 kwa ajili ya kuondoa balaa zote. Lakini pia unaweza ukatumia kujipaka usiku katika sehemu za viungio au jointi za mwili, ukatumia kujipaka, utaona yale maruerue yote yanaondoka, zile shida zote zinazokusumbua, mara mwili wako unasikia baridi, mara joto, utasikia vyote vitu hivyo vinaondoka na utabaki kuwa salama kabisa. Lakini mafuta haya yanabaki kuwa ni kinga ndani ya nyumba yako. Maana yake kama utahitaji kuweka kinga ndani ya nyumba yako, mafuta haya unachukua kichupa kidogo sana, alafu miminia mafuta haya kama vile matone hata 20, alafu kisha mafuta yale yaache wazi, weka sehemu ambayo watoto waweza kachezea. Hakuna jini lolote wala uchawi wowote utakaoingia ndani ya nyumba yako. Lakini pia nyumba hii mafuta haya unaweza ukatumia kusafisha sehemu ya biashara yako kama unahisi kuna masuala ya kichawi, au ndani ya nyumba yako kama unahisi kuna mashindo, watu usiku wanawaita watu, wakati mwingine ukifungua mlango hauoni mtu. Shida zote zinazopatikana ndani ya nyumba yako, basi tumia mafuta haya ambayo yametengenezwa kitaalamu kwa kupitia mafuta haya ambayo tumeyatambulisha, yanaitwa mafuta ya tini na zaituni, na ni miti ambayo imetajwa katika vitabu vyote vitakatifu, vitabu vya Mungu. Kwa hiyo mafuta haya yametengenezwa kitaalamu sana. Ndugu zangu, mimi sipendi niwachoshe sana katika maelezo ya dawa hizi, isipokuwa ni kuombe utembelee katika chaneli yangu ya YouTube, lakini nenda kaandike Dr. Shabani Kagufa, utanipata na utapata vipindi vyetu vizuri kabisa na utajifundisha mengi, kwa sababu tunatamani kuelezea mihuri ya kichawi na alama za kichawi. Watanzania wasiokuwa Tanzania wajue alama hizo ni zipi, zinakaa wapi. Kwa hiyo ningekuomba sana muda wote ufanye kusubscribe katika YouTube yangu ili uweze kuendelea kupata burudani nyingi na matibabu ya kweli. Naam, lakini pia kwa kupenda tu kuwatambulisha kwamba tunapatikana wapi, lakini ningependa kuanza kuitaja namba yangu ya simu. Namba ya simu kwa watu walioko nchi za nje, unaanza na alama ya jumlisha, alafu nakwenda 255 762 62 6975. Narudia, unaanza na alama ya jumlisha alafu 255 762 62 69 75. Lakini waliopo katika nchi ya Tanzania unaweza ukaanza na alama ya sifuri kama jinsi tunavyojua, unaanza na 0 762 62 69 75. Tunapatikana Mwanza, maeneo ya ndani ya wilaya Nyamagana, kata ya Butimba. Ofisi yetu iko pale hapa Masjidi Johari. Hapa Butimba ni opposite na hospitali ya wilaya Nyamagana. Ndugu zangu wa Tanzania sio kwa Tanzania, mwendelezo wetu ni wa kuwahabarisha Watanzania sio kwa Tanzania. Wengi hawajui alama za kichawi na mihuri ya kichawi ambayo inatesa watu. Unawekewa alama ya kichawi, lakini mwisho wa siku wachawi wanataka kuchukua msukule. Wapi hizo alama zinakaa? Mfuatilie Dr. Shabani Kagufa. Lakini pia inapaswa ujue uweze kujifundisha mambo mengi ambayo wewe ulikuwa uyafahamu. Maradhi ya milipuko, lakini pia maradhi ya kichawi na uchawi kupitia mambo ya majini na uchawi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwakaribishe sana katika ofisi zetu, lakini pia niwakaribishe katika chaneli yangu ya YouTube. Wewe nenda pale subscribe, utanipata, na kisha unaweza ukapiga simu na tukajadiliana nikakupa ushauri. Ndugu zangu, mimi niwatakie jioni njema kwa kusema wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni, tutaonana tena.